Ulimwengu ukiendelea kupambana na janga la virusi vya korona, wasichana wanane katika kijiji cha Tangulbei, eneo bunge la Tiaty katika kaunti ya Baringo, wamelazimika kutafuta hifadhi katika shule ya msingi ya Tangulbei kuepuka kupashwa tohara na kuozwa mapema. Mwanahabari wetu Alan Ochanda amezuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tunapofika katika shule ya msingi ya Tangulbei, tunawapata wasichana wanane wenye umri wa kati ya miaka 12 na 15. Shule zote zinaposalia mahame wakati huu wa janga la korona, wao wamepiga kambi hapa, kwani sasa ndiyo nyumbani.
Ulikuwa unasomea hapa?
Sharon Chepkimoi mwenye umri wa miaka 12 ananiarifu ana ufahamu wa uwepo wa virusi vya korona, na japo anastahili kuwa nyumbani kama wenzake, nyumbani hakukaliki.
Baba yangu anataka kunipeana mimi, anataka kunipeana, nikakimbia shule, nikaona siwezi kwa bibi ya mtu, bado mimi ni mdogo.
Masaibu yake ni sawa ya Faith Chepkwony mwenye umri wa miaka 13.
Babangu na mama yangu mtaka kukata mimi na kupeana huko mzee.
Masaibu yao yakiwa sawia na ya wengine hapa ambao sasa wanaishi shuleni humu kama familia, gharama ni ghali kuwakimu. Sibia Kimei alikuwa mwanafunzi hapa. Licha ya changamoto nyingi za maisha ikiwemo tishio la kukeketwa na kuozwa mapema, ameimarika kielimu. Sasa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Rongo anakosomea taaluma ya ualimu. Akiwa nyumbani huwafaa kwa hali na mali.
Wakati mwingine nikiwa free nakuja nakaa na wao, na wa encourage, nawaambia tu these are some of the challenges yenye sisi pia tulipitia.
Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hii Mary Kuket, ambaye pia ni mwenyekiti wa muungano wa wanawake katika eneo la Tiaty, anahoji kama jamii wamesalia nyuma na uhamasisho unahitajika kuwa kuamua kutokana na minyororo ya mila potovu.
Wapokot wanadhamini wasichana, wanaona kama wao ni rasilimali ya haraka, kwa sababu msichana akiozwa kwa mapema analeta rasilimali nyumbani kama ng'ombe nyingi, mbuzi nyingi, kondoo na kadhalika.
Si Tangulbei pekee, asilimia kubwa ya wasichana katika kaunti ya Baringo na eneo la Bonde la Ufa kwa jumla wanapata ugumu katika safari ya masomo kutokana na mila potovu.
Alan Ochanda, KTN News, katika shule ya msingi ya Tangulbei, eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo.